Wanatusikia vile tunaongea hapa.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji ya Nairobi Water Nahashon Muguna amejiuzulu baada ya kuhudumu kwa miaka 8. Muguna aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu Ijumaa asubuhi huku wafanyakazi na wanachama wa vyama vya wafanyakazi wakifanya maandamano katika makao makuu ya kampuni hiyo. Wafanyakazi wa kampuni hiyo wapo katika vyama viwili vya wafanyakazi, chama cha wafanyakazi wa maji na usafi na maji taka Kenya na kile chama cha wafanyakazi wa huduma za maji. Hata hivyo, chama cha Kuwase kimewasilisha kesi mahakamani kupinga uamuzi wa bodi ya kumwongezea muda Muguna wa kuhudumu baada ya kufikisha umri wa kustaafu, lakini mkurugenzi huyo alipata amri ya kusitisha utekelezwaji wa uamuzi huo na alitarajiwa kuendelea kuhudumu hadi mwishoni mwa mwaka 2025.
Tunataka hiyo position ya MD ikuwe advertised immediately. Na hatutafanya kazi na mtu ambaye board imeimpose. Wao wenyewe kama wako na nguvu wakuja wafanye hiyo kazi. Tuko tayari kupatia wananchi maji, lakini board ya Sakaja hatutaki kuiona.
And we demand smooth transition from this board. We respectively talk to our governor, Arthur Sakaja, that he must take charge and offer a transition that will not affect the supply of water within the city. Today, we are here as workers and we will picket to his doorstep that nobody who will be planted to us that we will work with. We want this position of the MD to be advertised. Let it be competitive and let it be in accordance with the articles of association of this company. That let the best person qualified come and work with us. We are looking at the threats of our jobs. We are not sure what will happen next.